Tukizungumza fasihi, na leo basi tutakuwa tunaangazia fasihi simulizi, na mwalimu yupo hapa studioni atakuwa anajitambulisha kabla tuanze. Pengine mwalimu, kwa faida ya mwanafunzi na yule mtazamaji ambaye anakuona kwa mara ya kwanza, uweze kumsabahi ukijijulisha kwake.
Asante sana mtazamaji, kwa majina naitwa Magara Masi kutoka shule ya upili ya Namarambi ambayo inapatikana sehemu ya Misikhu.
Na mtazamaji, mwalimu Masi atakuwa anatupeleka taratibu zaidi kwenye swala hili la fasihi, na tutakuwa tukiangazia fasihi simulizi. Tuanzie pale mwalimu. Kuna yule mtazamaji ama mwanafunzi ambaye anataka kujua kwamba fasihi ni nini haswa. Kabla tuangazie aina mbalimbali za fasihi, ndiposa tuangazie fasihi simulizi. Pengine kwa mwanafunzi, fasihi ni nini haswa?
Aya, katika kujibu swali la fasihi ama nikielezea kwa kifupi fasihi ni nini? Fasihi ni sanaa ambayo hutumia lugha kwa ubunifu kuwasilisha masuala kuhusu maisha ya binadamu na mazingira anamoishi. Hiyo ndio fasihi.
Kwamba tunatumia
Lugha kwa ubunifu kuwasilisha masuala kuhusu binadamu na mazingira anamoishi.
Naam. Na najua kwa wanafunzi wa kidato cha nne, wanafunzi wa kidato cha tatu wanaangazia zaidi fasihi na aina mbalimbali za fasihi, pengine kwa faida ya mtazamaji.
Tuna aina mbili, tuna fasihi simulizi na fasihi andishi. Lakini kwa leo tunaangazia fasihi simulizi.
Tufululize pale pale hadi kwenye fasihi simulizi ili mwanafunzi apate nafasi ya kuweza kuangazia kwa mapana na marefu kuhusiana na fasihi simulizi.
Katika fasihi simulizi tuna vipera vifuatavyo, ambapo tuna hadithi, semi, mazungumzo na pia ushairi unapatikana pale katika fasihi simulizi. Nikisema simulizi tuna maana ni moja kwa moja ambayo huwasilishwa kwa njia ya mdomo, huhifadhiwa akilini. Na pia ni kongwe kwa sababu ilianza kabla ya mwanadamu, yani ilianza pia na mwanadamu. Si kama andishi ambayo ilingojea mwanadamu akaibuni kisha akaanza kuiandika. Ndio maana tunaita simulizi, tunasimulia, ni moja kwa moja, ni matukio. Mfano, iwapo Bill unakumbuka bibi nyumbani ama babu akikuhadithia hadithi tofauti tofauti, hiyo ndio tunaita fasihi.
Kwa hivyo akikupa historia pengine ya masuala yaliyofanyika awali wakati fulani, kwa hivyo masimulizi yale ndio fasihi simulizi.
Ndio fasihi simulizi.
Kwa hivyo mengi zaidi kuhusu fasihi simulizi.
Haswa tutajikita katika wahusika katika fasihi simulizi ambao sana sana huwa tunawataini na wanafunzi wengi hupata kufeili kwa sababu hawaelewi hawa wahusika. Kwanza tukianza kueleza wahusika ni akina nani. Mhusika ni yule ambaye huwasilisha kazi ya fasihi simulizi. Jinsi ambavyo mimi na wewe Bill tunafanya, sisi ni wahusika wakuu, tunawasilisha hii kazi ya fasihi. Ndio.
Kwa hivyo kuna wahusika tofauti tofauti wa fasihi.
Kuna wahusika tofauti tofauti. Licha ya kuwa tukianza haswa tuanzie mhusika mkuu, licha ya kuwa anasema si mhusika wa fasihi simulizi, lakini tunamweka katika fasihi simulizi kwa sababu ndiye wa maana zaidi. Fanani.
Naam.
Fanani ni mtambaji wa hadithi. Huyu hutunga utungo na kuwasilisha kwa hadhira. Nikisema hadhira, nikirudi katika fasihi, tofauti kati ya fasihi simulizi na andishi, hadhira ni wale wahusika ambao wanasikiliza na kutazama. Jinsi ambavyo watazamaji wetu wanavyotutazama, wao ni hadhira yetu na sisi ni fanani. Yeah.
Kwa hivyo wale ambao wanasimulia ni fanani, watazamaji wetu na wasikilizaji hadhira.
Ni fanani, Ni hadhira yetu,
Hadhira ni yule ambaye anapokea simulizi.
Ni yule ambaye anapokea yale masimulizi yetu.
Naam.
Nimetoa mfano Bill, wewe na babu yako. Babu yako akiwa ni fanani, wewe ni hadhira.
Hadhira.
Yeah.
Tusonge mbele zaidi mwalimu.
Ndio. Nikienda katika wahusika, nimesema fanani ndio wa kwanza. Pia fanani ana majukumu. Jukumu la kwanza, huwasilisha hadithi kwa hadhira. Pili, hutunga utungo na kuwasilisha katika hadhira yake. Tatu, huleta elimu kwa hadhira. Hutoa mafunzo fulani kwa hadhira. Hayo ndio majukumu ya fanani.
Fanani.
Nikienda wahusika wa pili ni hadhira ambao ni wasikilizaji na watazamaji. Nimesema nimetolea mfano wa Bill na babu yake. Pia tuna wahusika wanyama. Bill, uliwahi ambiwa hadithi kuhusu sungura na fisi?
Naam.
Kisa ambacho uliambiwa, kwa kawaida hiyo hadithi kama hiyo tunaita urafa.
Urafa.
Ambapo unapata mhusika mmoja anakuwa mjanja kushinda wengine. Tunawaita hiyo hadithi tunaita urafa. Natumai ulihadithiwa hiyo hadithi, ujanja wa sungura
Ujanja sungura mjanja.
naye fisi. Alafu ukaja ukaambiwa hadithi kuhusu Abunuwasi. Unamkumbuka Abunuwasi?
Hekaya za Abunuwasi.
Alifanya nini?
Hekaya za Abunuwasi
Ni Abunuwasi mwenyewe alifanya vipi?
inategemea ni wapi, kwa sababu Abunuwasi ni wengi.
Hivyo tuseme wale wajanja pia ni tunawapea jina la Abunuwasi.
Naam.
Haya, ni sawa. Haya, kuna wahusika wengine ambao ni binadamu. Hawa hufinyangwa na kupewa sifa fulani. Mfano nimesema mhusika kama Abunuwasi alipewa sifa ya ujanja ambayo huwasilishwa, na pia katika wahusika hawa binadamu hutoa maadili, maadili ambayo kwa kawaida katika jamii zetu ambazo tumetokea kila mmoja huwa tunaonya kuhusu maadili kama mfano wezi, uchoyo, uchafu na uchawi. Sijui wapo katika jamii yako?
Kuonywa mengi tu, wizi vile vile ni hayo hayo, kwa sababu unajua ukiangalia maadili ni yale ni masuala ambayo yanaangaziwa, yanapita kwenye jamii zote hizo.
Ni hayo hayo. Hapo awali mkiwa katika kipindi cha kwanza nilisikia ukisema kuhusu ile harakati mwezi wa 8. Hiyo ni fasihi simulizi, upashaji tohara, kwa sababu hiyo ni fasihi.
Upashaji tohara, eh? Naam.
Tutakuwa pale tukiimba zile nyimbo ziko katika fasihi simulizi, tukiimba zile nyimbo za Chandoni, tukimsifu yule mwenye anaenda kupashwa tohara. Sijui nitapatikana huku, sijui. Hiyo basi pia nayo huwa fasihi.
Nilikuwa nataka nikuulize kwa sababu wewe kama mhusika mkuu katika masuala ya fasihi, iweje?
Naam.
Najua sasa hivi pengine majukumu yako ya kwanza ni kuhakikisha kwamba zile nyimbo unazipitia pitia pakubwa zaidi ili watakapowasilisha ujumbe huo iwe ni ujumbe mwafaka umeidhinisha na kupitisha fasihi. Naam.
Lazima nitakuwa pale. Na mimi naomba sana nishiriki
Naomba pia unishirikishe, na mwelekezi wangu anidokezea pia anaomba kushirikishwa pakubwa zaidi na wewe hapo kwenye fasihi.
katika zile nyimbo. Lakini weje sisi wenyewe tutakuwa pale tukiimba pia.
Sijui.
Haya, ikiwa kama kuna wakati basi tutajishughulisha pia.
Naam, ni lazima tuangazie.
Tutaingia pale pia nasi tuimbe. Licha ya kuwa nadhani mnafanya usiku ama mchana.
Mnafanya sijui,
Wale wanafanya usiku, mimi sijashuhudia haswa, lakini wakati huu unajitolea sana.
ili tuweze kuangazia.
Ningependa kuangazia katika hizo nyimbo ndiposa nipate kuelewa kiini haswa, mbona pia ni hadithi nyingine. Nataka kujua kiini haswa, mbona mnapenda kuimba zile nyimbo, sababu kubwa
Kuna ujumbe upi pale ili kwamba iweze kukufaa na kumfaa vile vile mtazamaji, wakati ambapo walimu vile wanazamia swala kama hilo, wakifika pale shuleni wakizungumza kuhusu fasihi mbalimbali, hata upashaji tohara, nyimbo ambazo zinaimbwa pale ni fasihi tu.
ni fasihi. Na pia ningependa kujua chanzo cha nyimbo hiki ni kipi, na mbona mlikuja mkaanza kuimba zile nyimbo. Ningependa sana kujua sababu. Hiyo pia huitwa fasihi simulizi kwa sababu nataka kuangazia sana kujua asili ya nyimbo zile.
Utayajua hayo.
Ama mfano mimi nikikuuliza Bill, mbona nyinyi mnapika sima?
Kwa hiyo kwa sababu ni chakula.
Kwa sababu ni chakula, kwa sababu kipindi cha kwanza kilikuwa mapishi, mulo tu.
Naam, kwa sababu ni chakula.
Lakini kuna ile sababu mwafaka ambayo hueleza chanzo cha kupika Sima, jinsi ambavyo nyinyi mnapika haswa sasa. Nitakwambia changu baadaye, chanzo ambacho kilifanya katika jamii yangu.
Mwalimu, umezungumza zaidi kuhusu nyinyi na sisi, nyinyi na sisi, nyinyi, nyinyi, nyinyi. Mbona
Yaani kwa sababu nasema hivyo nyinyi na sisi, kwa sababu nazungumzia jamii mbalimbali, na jamii hizi hukuza, huleta uzalendo fulani.
ama unazungumza kuhusu jamii mbalimbali? Naam, nimekuelewa sasa.
Mfano mimi nimekuja huku, nimejitolea, nimesema mwezi wa 8 nitaenda kuimba zile nyimbo. Pia nami nikirudi nyumbani kwetu nitaenda niwaambie hivi ndivyo tunafaa kufanya. Nimechukua uzalendo fulani. Nami nitawaletea mengine ambayo Bill wewe mwenyewe hauyajui. Haya, tuangazie wahusika wengine ambao ni mazimwi.
Mazimwi.
Hawa si binadamu, si wanyama, si miungu, huwa na umbo la ajabu. Nikisema ajabu, mfano unaweza pata mtu ambaye ana jicho moja, miguu mitatu. Hao ndio tunaita mazimwi. Kwa wakati mwingine tunasema ni majitu. Sijui wapo umeelewa hiyo. Si binadamu, si wanyama.
Ni viumbe ambavyo vina sifa ambazo ni tofauti zaidi.
Ni tofauti sana na tunaambiwa si watu. Wana maumbo ya kiajabu. Hao ni wahusika wengine katika fasihi simulizi. Pia tuna mizimu. Mizimu naamini iko katika jamii yetu ya huko. Mizimu ni roho za watu ambao waliaminika kufa, zinaonekana zikitembea, zikila na pia huathiri binadamu. Nilishuhudia huko.
Ulishuhudia, ushaishuhudia vizimu?
Mizimu, Bill, mizimu iko katika hii jamii yetu.
Mizimu. Ushaishuhudia?
Ule wakati ambapo mnasema kuwa watu wanapita wakilia, sijui ni nyakati za usiku
Ushaishuhudia
Haswa nilielezwa na rafiki yangu
lakini kushuhudia na
kushuhudia huwa watu wapiga sijui masufuria ama nini.
ulipiga kabisa.
Sasa nifanyeje? Niko katika jamii nyingine. Bill wanicheka kwa sababu nasema mizimu ni roho za watu ambao waliaminika kufa, ambazo huonekana zikitembea na zikila na pia huathiri binadamu kwa matendo yao. Bill, mfano kama hao wenye wanatembea, hiyo ni mizimu. Na mbona nyinyi jamani, nyinyi mwafa kweli?
Tena nani?
Jamii yenu hii
Kila jamii hufa, kila mtu kila ana siku yake.
kila mtu hufa, lakini Bill, mbona nyinyi huku mtu akifa, mfano ajali, sana sana ajali barabarani, mwaenda kumchukua tena pale barabarani, atikisa na maana kaja kanionekania, kaniuliza mbona sisi tumemwacha pale barabarani. Hiyo ni mizimu.
Kwa hivyo tunatumia kwa hivyo kuna sifa ama kuna wale wahusika ambao tunaweza watumia kuweza kupitisha ujumbe fulani bado.
Kwa kifupi ni ghosts. Ehe. Huu ni ujumbe ambao haswa isikukwaze kwa sababu ni viviga ambavyo vinapatikana katika jamii haswa ya Waluhya. Ni viviga, pia ni fasihi simulizi. Wanapofanya pale matambiko pia huja katika fasihi simulizi. Yote hayo yenye nashuhudia ni fasihi,
Kwa matambiko yale yanasimulia kitu fulani, yana maana fulani.
yanasimulia kitu fulani. Mizimu hii huleta viviga fulani na pia huleta matambiko fulani. Bado yote hayo yako katika fasihi yote.
Fasihi.
Halafu wahusika wengine ni miungu. Huaminika kuwa na uwezo mkubwa kwa mwanadamu. Natumai wewe ulifanya swala la dini
Naam.
katika shule yako ya upili. Ulisoma kuhusu Mungu ambao Aroni alitengeneza kwa wana wa Israeli. Huo ni muungu. Yaani nakurejeshea tu nyuma uweze kuelewa muungu ni nini. Ni aina fulani ya muhusika katika fasihi.
Wakati mwingine tunazungumza kuhusu bad prophets.
Hapo. Hao ndio miungu. Pia mwisho tuna wahusika ambao ni vitu.
Vitu ambavyo havina uhai. Vitu hivi vinaweza kuwa mawe, milima. Hao ndio wahusika katika fasihi simulizi. Sasa nilikuwa nimekupea kazi kidogo, unieleze sababu ipi nyinyi mnapika sima jinsi ambavyo mnapika, kwa sababu iko katika fasihi simulizi, ni kisasiri, aina ya hadithi.
Kwamba mimi nikueleze kwa nini sisi, mimi nilipata jamii yetu ikipika sima, mimi nikajiunga nao nikaanza kupika sima vile vile.
Lakini pia umekubali kuwa ulikuwa unahadithiwa hadithi na bibi.
Hakunihadithia kuhusu sima.
Alikuhadithia kuhusu nini?
Si kuhusu sima, masuala mengine tofauti kuhusu jamii tu.
Kuhusu jamii. Haya, wacha mimi nizungumzie sababu gani ama chanzo cha sisi kupika sima jinsi ambavyo sisi tunapika. Ni kisasiri, ni aina ya fasihi simulizi pia. Katika kuhadithia hadithi Bill, tuna kitu ambacho tunaita formula ya kuanza, na kuna umuhimu wa formula hiyo. Umewasilisha hadhira kuwa mtambaji ama fanani anaanza kusimulia hadithi ile. Sitaizungumzia sana. Sasa huko familia ama jamii ya Waluhya ama Wakisii, hii ndio sababu ambayo sisi tulianza kupika sima. Hapo zamani kulitokea na msasi aliyefanikiwa kuwa na mke wa kwanza ambaye kwa bahati mbaya hakufanikiwa kujifungua mtoto. Huyo msasi akaonelea heri atafute mke wa pili. Mke wa pili alipofika akafanikiwa kushika mimba. Ikawa siku moja msasi akaambia wake wake wawili kuwa anaondoka kwenda kufanya kazi yake ya uwindaji. Akamwomba mke wa kwanza amwangalie mke wa pili kwa sababu angaa tayari alikuwa anaelekea kujifungua. Mke wa kwanza hakufurahia kile kitendo bwanake alichofanya kumletea mke wa pili. Kwa hivyo alikuwa ametafuta mbinu mbalimbali za kumwangamiza mke wa kwanza, wa pili, lakini hakufanikiwa. Kwa hivyo akaona huu ndio wakati mwafaka wa kumwangamiza mwenzake. Akasema, na njia zote ambazo angaa nimejaribu hazijafanikiwa, kwa sasa natumia tu sima yenyewe. Walikuwa wanapika sima ambayo ni rojorojo, wala kwa vijiko ama kama uji.
Naam.
Wakati huu akaamua sasa anaenda kupika ile sima iwe ngumu zaidi ya kumuumiza mke mwenzake. Alipokuwa anapika aliongezea unga, akaongezea unga mpaka ikawa ngumu. Kisha akamwambia mke mwenza, jamani, nimekupikia sima, naomba uje ule. Mke mwenza akasema nashukuru. Akachukua sima yenyewe akaanza kula. Alipofika katikati akamwambia mke mwenza, jamani, naomba maji ninywe. Akila alikuwa anatokwa jasho. Mke wa kwanza akasema, ah, huyo anaonekana kuwa yuafa, yuko karibu kufa. Kwa hivyo alipoomba maji akasema, nikimpa maji ya kinywa atakufa. Akatumai hivyo. Alipompea maji akanywa, naye akamwambia, jamani, nahisi kana kwamba nimechoka, ningependa kulala kidogo. Naye akasema, ah, wa kwanza akasema akilala haamki, atakuwa anafariki.
Atafariki.
Alilala marisali mawili akaamka. Alipoamka akamwambia mke mwenzake, jamani, naomba unipikie sima kama ile ambayo umepika leo. Sasa ndio maana sisi katika jamii yetu tunapika sima jinsi ambavyo tunafanya mpaka leo. Hiyo ni kisasiri cha kwetu.
Cha kwetu nitakusimulia katika kipindi kijacho.
Haya, nitashukuru sana. Nitashukuru.
Tuna dakika chache zaidi kuweza kumalizia malizia, na najua tutakuwa tukiendelea zaidi kwenye kipindi kijacho, kwa sababu pengine leo tumeanza japo kuchelewa. Pengine kumalizia malizia, bado tukiangazia kuhusu swala hili la fasihi simulizi. Swala hili linatainiwa vipi haswa kabisa kwa shule za upili na mwanafunzi anapaswa kujiandaa vipi?
Haya, katika shule ya upili haswa wanafunzi watarajie katika karatasi ya tatu huwa tunakuwa na fasihi simulizi. Watarajie kabisa swali kutoka fasihi simulizi ambalo kwa kawaida huangazia sehemu zote, sana sana fasihi simulizi katika semi, mazungumzo, hadithi. Ama mfano unaweza pewa kipera ukaambiwa uainishe ni kipera cha aina gani katika fasihi.
Kwa hivyo ndio swala ambalo mwanafunzi anapaswa kuliangazia kabisa.
Kabisa.
Kumalizia malizia upande wako mwalimu.
Kumalizia kabisa, ningependa wanafunzi ambao wanajitayarisha katika mitihani yao, tafadhali angazieni fasihi simulizi. Huwa ni sehemu ambayo ni rahisi katika kupata zile alama ambazo mtahini ameziulizia. Kwa kiasi kikubwa, angazieni katika mazungumzo, hadithi, ama jinsi ambavyo utajitayarisha katika kukusanya data na vile vile katika fasihi andishi ambapo ni riwaya, tamthilia na hadithi fupi.
Na hatuna la ziada si ili ya kuondoka, maanake tuna dakika 3 tu ili kuweza kufunganya vyetu virago na kwenda zetu. Najua tutakapokutana tena katika kipindi kijacho mwalimu, tutakuwa tukiangazia zaidi fasihi na pengine kuna swala ambalo mtazamaji atataka kukuuliza baadaye, pengine atakupata vipi kwenye mitandao ya kijamii, haswa pale ndio kuna mazungumzo mengi. Tuondokapo.
Haya, katika mtandao wa Facebook unaweza nipata katika jina Mercy Magara ama Mercy Mogiti. Nina nini mbili, unaweza nipata pale. Katika Twitter najiita Mercy Magara.
Asante sana. Amekuwa ni mwalimu Mercy Magara katika awamu hii ya pili, kipindi cha Dawati la Lugha. Tumeangazia pakubwa zaidi kuhusu fasihi. Katika kipindi cha kwanza ama awamu ya kwanza, mtazamaji, tuliangazia pakubwa zaidi aina ya vyakula tukiwa na mwalimu Musikoyo. Wikendi kesho nitakuwa hapa na mwenzangu Dalmas Sakali, walimu wetu bado watakuwa